Ukijiona una tabia ya kuzini, alafu wapambana wajaribu kuacha, lakini waona tu ni kama waanguka tena pale pale, wapambana, utafanya nini? Sikiliza mpaka mwisho na hakikisha utawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jari. Siku moja kuna kijana alikwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakuomba unipatie ruhusa niwe kazi yangu nazini tu. Wale watu ambao walikuwa pale karibu wakakasirika na wakamuuliza, we kijana, ongea maneno gani hayo mbele ya Mtume wa Allah tabaraka wa taala? Lakini Mtume hakumkatisha, akamwambia songa hapa karibu yangu. Alafu akamuuliza, je, wewe ungependa mamako aziniwe? Yule kijana akasema la. Akamuuliza, ungependa mtoto wako wa kike aziniwe? Akasema la. Akamuuliza, ungependa dadako aziniwe? Akasema la. Akamuuliza, ungependa anti yako aziniwe? Akasema la. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono wake wenye baraka katika kifua chake, kisha akamwombea dua hii. Akamwombea akasema, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Maana yake, ewe Allah, ninakuomba msamehe madhambi yake na umsafishe moyo wake na uihifadhi tupo yake. Sasa dua hii kama wataka kujisomea wewe mwenyewe kujiombea, utasema Allahumma ighfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Turudie tena, Allahumma ighfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. Yani, ewe Allah, ninakuomba unisamehe mimi madhambi yangu na unisafishe mimi moyo wangu na uilinde tupu yangu kutokana na maadili ambayo kwamba ni mabaya. Wewe Muislamu, usikose kuwasambazia Waislamu wenzako dua hii kama sadaqatul jaria na kufollow kurasa huu kwa mafunzo zaidi. Assalamu alaikum.